Hii ni Simamia TV na Simamia.com. Jina langu mimi ni Anko Jina. Kipindi hiki ni mjadala, na katika siku ya leo tunajadili masuala ya kimichezo tukiangazia mbio za ubingwa wa ligi kuu nchini Tanzania. Niko na Mwafrika mchambuzi mahiri kabisa katika masuala ya michezo, na siku zote tumekuwa naye hapa akichambua vizuri kabisa. Mwafrika, habari yako?
Naam. Salama kabisa.
Mtazamaji alikuwa na siku kadhaa hajakuona katika uchambuzi wa michezo, lakini sasa leo hatimaye umerejea tena. Sasa tunaona ligi inaendelea, lakini moja kati ya maswali mengi ambayo wanajiuliza, nani ambaye ataokoa ubingwa katika msimu huu?
Mm.
Wengi wanaangushia kura kwa Yanga, lakini bado ligi inaendelea. Lakini natamani pia uliweke kiuchambuzi zaidi katika masuala mazima ya kimichezo. Labda pengine mpaka sasa hivi dira inapokuwa inagonga inapeleka inapeleka inarudi. Sasa je, itaendeleza mshale au inaweza ikarudi nyuma?
Mm.
Tuanzie hapo kwanza.
Okay, asante Uncle G. Na unajua kwa ligi yetu kwa sasa inavyoendelea, unajua kinara wa ligi ana points 54, anayemfuatia na 42.
Mm.
Ina maana ni gap la points 12.
Mm.
Wote wakiwa wamecheza michezo 20. Sasa point 12 wana michezo sawa. Na michezo iliyobaki yote ni 9-9.
Mm.
Ukiangalia inamaanisha umuombee huyu wa kwanza afungwe alafu huyu wa pili wao wanashinda. Jambo ambalo ni gumu kwa sababu ukiangalia mchezo ambao kama Simba jana amecheza na Namungo ambapo walifungwa wakachomoa.
Mm. Mm.
Walifungwa goli la kwanza na Masawe, wakaja wakachomoa kupitia Shomari Kapombe, wakafungwa tena na Obrey Chirwa goli la pili wakachomoa kupitia Kibu Dennis ambapo ikawa ni 2-2. Kwa hiyo ukiangalia huu mchezo ambapo na hii ligi kiujumla, unaona kabisa asilimia 60 ubingwa upo kwa Yanga.
Mm. Mm. Asilimia 60 ubingwa uko kwa Yanga na ligi bado inaendelea.
60 bado 40 tu. Mm.
Maoni yako ni ya muhimu sana. Tumeona mchezo ambao umepita Simba na Namungo, kwa kauli ambazo aliwahi kuziongea mwanzoni kocha wa Namungo zilikuwa zinaashiria kabisa kwamba labda pengine anatamani kuona Simba inachukua ubingwa, lakini pia watu walikuwa wakitabiri labda huenda Namungo wakamwachia Simba ashinde.
Mm. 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 Mm.
Unazungumzaje ule mchezo na kauli ambazo alikuja kuzitoa kocha baada ya mchezo?
Okay, unajua Julio ni kocha mzuri, ni kocha ambaye ameshawahi kuifundisha klabu ya Simba, lakini sasa anaifundisha Namungo akiwa kocha msaidizi.
Mm.
Ina maana kuna kocha mkuu. Cha kwanza Julio ni kocha msaidizi pale Namungo, ila kuna kocha mkuu, lakini kocha msaidizi mara nyingi ndio anakuwa na majukumu mengi hata kwenye uwanja wa mazoezi, vitu kama hivyo. Sasa ukiangalia kauli ambazo alizungumza kwenye mchezo kabla ya kucheza na Yanga kipindi kile kwamba wao watamfunga Yanga, wakimfunga Yanga zinabaki alama 7, baada ya hapo Simba atampiga Yanga, akimpiga Yanga zinapungua, akapiga hesabu na watu wakasani Namungo ikikutana na Simba huenda Namungo itafungwa, lakini kilichotokea jana ni tofauti.
Mm. Mm. Mm.
Namungo ametangulia, Simba anachomoa, katangulia tena Simba anachomoa dakika za mwisho, na kuna goli la Namungo pia lilikataliwa ambapo Bechilo huyo alilifunga, ambao ilibidi mchezo kama ingekuwa ni vizuri refa angekuwa makini zaidi, maana wengi wanatafsiri kwamba sijui alimpushi Nonga, lakini mwisho wa siku ilibidi jana Namungo atoke na ushindi wa alama 3 na Simba angechapa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa kauli za Julio baada ya mchezo wa jana pia kwamba kusema Simba wanatakiwa wakubali kwamba Yanga amejipanga kwa muda mrefu na sasa Yanga ana kikosi kizuri, kwa wakubali kwamba Mwenyezi Mungu amepanga Yanga ndio bingwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Simba wasitumie maguvu na wasilazimishe kutaka kujitutumua, wakubali tu kwamba msimu huu wamepoteza.
Mm.
Hiyo ni kauli ya Julio. Ni shabiki kumbuka wa Simba na ni mchezaji ameshaichezea Simba kwa mafanikio makubwa. Ametoa kauli hiyo. Lakini pia tumeona miongoni mwa watu waliokuwa watu wazito wa Simba amezungumza hapo juzi kwamba mbio za ubingwa kwa sasa anazo Yanga. Aden Rage amekwambia Yanga ndo bingwa kwa sababu kwa nafasi aliyopo mpaka sasa na ushindi ambao umeupata, hamna kitu chochote ambacho kinaweza katokea kama bahati mbaya.
Mm.
Na hii kwa sababu gani?
Mm.
Wakati kabla ya mchezo wa jana watu walikuwa wanategemea kwamba Simba atakuwa anashinda mechi zake zote, huku akimwombea Yanga awe anafungwa ili wapate ubingwa. Lakini sasa kibaya zaidi, Simba mpaka sasa hawana uhakika wa kushinda michezo yao yote, kwa sababu Mchezo jana wamedrop point 2. Inamaanisha wana mchezo bado ya Geita Gold, wana Ruvu Shooting, bado hawajamalizana na Azam, bado wana michezo mingi ambayo kwenye michezo hiyo watu hawaamini kwamba Simba wanaweza wakashinda yote ili kuhakikisha na Yanga kule wanamwombea mabaya. Ni jambo ambalo gumu. Kwa hiyo ukiangalia nafasi ya Yanga ni nzuri, na hususan hata ukiangalia leo pia na mechi na Ruvu Shooting hapo Kigoma. Kwa hiyo huenda pia Yanga leo kama akishinda, gap kutoka point 12 zinakuwa 15. Jambo ambalo ni gumu sana kwa Simba sasa kutoboa hapo.
Yanga na Ruvu Shooting, Lake Tanganyika, Kigoma. Pengine mchezo huu unauzungumziaje?
Okay, mchezo huu naweza kuzungumzia ni mchezo ambao utakuwa ni mzuri, lakini utakuwa una base kwa upande mmoja. Nikimaanisha kwamba ndio Ruvu Shooting kupitia afisa habari wao Masau Bwire amekuwa akitoka na tambo mbalimbali kuzungumzia mzee wa mpapaso. Lakini mechi ya mwisho alipapaswa yeye na Yanga. Sasa hata mechi hii hata kama amewapeleka Kigoma Lake Tanganyika, lakini bado tutakuja kumshuhudia kama sio Feitoto basi Mayele anaweza katetema vile vile kwenye mechi ambayo ya leo. Kwa hiyo ukiangalia mwenye nafasi kubwa kwa mchezo wa leo Yanga. Kwa nini Yanga? Watu wanaweza wakajiuliza kwa nini, kwa sababu mpira ni dakika 90. Yanga msimu huu ana jambo lao kama wenyewe wanavyosema. Yanga baada ya kukosa kikombe misimu minne mfululizo wamezamilia kutaka ubingwa wa ligi kuu, na ukiangalia dhamira yao wanacheza kwa jasho na damu. Mchezaji yote atakayepangwa Yanga, awe ambaye anaanza au aanzake kwenye kikosi cha kwanza, lazima atacheza kwa uangalifu na kuhakikisha anaipambania timu yake. Wanataka kutengeneza heshima na mwaka huu wamelitaka hilo. Na tusishangae Yanga akimaliza ligi unbeaten. Lakini mechi ambazo Yanga anatakiwa ashinde, endapo Yanga atashinda leo, akashinda michezo minne ijayo, afu ikabaki michezo minne tu kwenye michezo yake 9, Yanga anaweza katangazwa ubingwa mapema. Lakini watu wanaogopa sana kwamba Simba asije akaruhusu Yanga akatangazwa ubingwa huku Simba akazidiwa alama hata 20 au 15, jambo ambalo ni baya sana, ambalo tofauti na Yanga misimu minne iliyopita wakati Yanga anashika nafasi ya pili hakuwahi kuzidiwa alama ambazo zimezidi 10.
Asante sana. Labda pengine kupitia kauli za makocha na wasemaji wa hivi vilabu viwili Yanga na Ruvu Shooting, na mazingira pia ambao wanaenda kucheza, labda pengine Ruvu Shooting inaweza ikawa wameamua kuchezea kule kwa sababu ya labda mazingira ya uwanja ili wapate ushindi, au imekaaje?
Ruvu Shooting unajua ni timu, kwanza ni timu ya taasisi jeshi, si ndio? Ni timu ambayo kokote popote pale wanaweza kucheza.
Wanacheza.
Unajua jeshi letu la Tanzania lipo nchi nzima, si ndio? Lakini swala lingine ni kwamba Ruvu Shooting kuipeleka mechi yao Lake Tanganyika pale Kigoma, kikubwa zaidi walichoangalia ni mapato. Unajua wangeweka uwanja wa Taifa kwa Mkapa au wangesema Uhuru pale, mara nyingi wanatumia uwanja wa Uhuru, bado mapato yasingekuwa makubwa, kwa sababu Dar es Salaam mara nyingi wanaishuhudia sana Yanga, na hasa ikicheza na timu ndogo inakuwa yani ndio Ruvu Shooting inaweza kusema kubwa, lakini ni ndogo kwa Yanga, hawatojaa mashabiki. Lakini walipoipeleka Kigoma Lake Tanganyika, mashabiki ni wengi ambao hawajaishuhudia Yanga kuiona kwenye uwanja wao, zaidi wanaishuhudia kupitia Azam TV. Kwa hiyo mashabiki watajaa vya kutosha. Tumeshuhudia hapa wakati Yanga wakiwa wameenda Kigoma jinsi walivyopokelewa, kama umeona, yani uwanja, yani barabara zimefungwa, mashabiki wamefurika. Hapo ni uwanjani tu.
Nakumbuka pale.
Vipi hapo ni barabarani wakiwa mapokezi, vipi uwanjani? Watajaa na mapato yatakuwa makubwa. Kwa Ruvu Shooting wameangalia mapato.
Na pia pale ukiangalia mikoa kama mkoa wa Katavi pale, mkoa wa Tabora na Kagera yetu hii pia, lazima wengine wamesogea pale.
Watasogea kama ilivyo tu mechi. Ukiona Yanga anacheza Dar es Salaam utaona watu wa Morogoro, Dar es Salaam, watu wa mkoa wa Pwani na hizi sehemu za karibu karibu
Si ajabu hata Shinyanga pia wanazama pale kabisa.
watasogea.
Mtazamaji wa Simamia TV, tuko mwishoni kabisa tukimaliza na leo mjadala tunajadili kabisa swala zima la mbio za ubingwa wa ligi kuu nchini Tanzania ambayo mpaka sasa hivi maswali mengi, nani atachukua, lakini wengi wakiangusha kula yao kwa Yanga. Lakini Mwafrika amesema Yanga wako 60%, wamebakiza 40%. Lakini hajatuambia Simba wamebakiza asilimia ngapi.
Kwa Simba unajua lolote linaweza kutokea. Ila yani nisiwe mnafiki. Yani hata kwa mshabiki au wa Simba maana anatazama muda wewe mwenyewe anajua tu kwamba msimu huu sisi bwana Hatuna chetu. Yaani Yanga ni bingwa. Tujipange na msimu unaokuja. Yaani Simba asilimia ambazo unazompa za kuchukua ubingwa ni 30 tu.
Kwa kumaliza kabisa, Mwafrika, zungumza na mashabiki wa Ruvu Shooting lakini pia mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo huu.
Sawa, kwa mashabiki wa Ruvu Shooting naamini timu yao pia ipo katika heka heka za kuhakikisha wanapata nafasi za juu kwa sababu bado wapo chini huku katikati. Ukiangalia wamezidiana alama moja moja. Yaani huyu ana 21, huyu ana 22, 23, 24, 25. Yaani wamepitana zile points chache sana. Ukiteleza mwenzako akifanya vizuri anakaa juu, unashuka chini. Kwa hiyo mashabiki wanaenda kuwashangilie vizuri timu yao na wachezaji wasiwaangushe. Lakini kwa Yanga tunajua leo uwanja pale nani Kigoma itakuwa ni wenyewe wanasema yellow and green, kwamba kijani na njano. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga haina haja ya kuambia chochote, tutakuwa wamejaa. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nilikuwa nataka nikizungumzie. Nirudi nyuma kidogo kwenye mchezo wa jana ambacho kuna kitu ambacho nilikuwa nimekisahau. Tukiangalia mchezo wa dabi ambao uliopita ule wa Simba na Yanga, tuliona furaha kubwa baada ya mchezo ulikuwa ni Inonga kumkaba Fiston Kalala Mayele kuto kufunga goli.
Simba na Yanga. Maela.
Na ilikuwa ni trend watu wamezungumzia. Lakini sasa ambacho nimekigundua jana, mchezo wa jana ambao kati ya Namungo dhidi ya Simba, Simba wana shida sana bado ya safu ya ulinzi. Na ndio maana ukiangalia kocha alimtoa Onyango akaingia Pascal Wawa, kwa sababu Simba ameruhusu magoli marahisi sana. Lakini kingine ukiangalia huyu ambaye amesifiwa sana ni beki bora. Ndio Inonga anaweza kuwa beki mzuri, lakini kwa mchezo wa jana alikuwa anadharau. Yaani anadharau kwamba hii ni timu ya kawaida, anapanda sana juu, unaona anapeleka mashambulizi. Ndio goli la kwanza ambalo amefunga Kapombe, yeye alianzisha mashambulizi nini, ndio baadaye ikatokea yale ya mashambulizi kama mazuri akashinda. Lakini ukiangalia beki ya Simba nyuma, yani wanatakiwa wasajili. Yani hamna kitu, yani hamna kitu naweza kusema hivyo, kwa sababu ukiangalia Inonga ndio anaweza kuwa mzuri, lakini pia ana madhaifu, anadharau mechi, anadharau wachezaji. Ndio tabia ambayo alikuwa nayo, ambayo tukiangalia kwenye mechi nyingi, hata mchezo ambao wa kwanza wa dabi, wakati Mayele anatoka kwenye ule mchezo ya kwanza kabla dabi hii ambayo imepita juzi, alikuwa anamtoa Mayele nje, anamwambia wewe tayari umeshashindwa, uniwezi. Kwa hiyo anadharau, anakamia na anadharau. Kwa hiyo alichokifanya jana kilichomkuta ndio hicho, safu ya ulinzi haikuwa nzuri, wakaadhibiwa. Kwa hiyo Simba wao wavumilivu tu, lakini Yanga kwao sherehe, na leo huenda wakasherehekea zaidi, Mayele akatetema pale katika Lake Tanganyika.
Asante sana Mwafrika, asante sana mtazamaji wa Simamia TV. Unaweza ukaacha komenti yako hapo kuhusiana na mjadala huu ambao tumejadili kuelekea ubingwa wa ligi kuu nchini Tanzania ambao mpaka sasa hivi tunasema Yanga anapigiwa kura na wengi, hususan mashabiki wa Yanga, na leo akiwa pale Lake Tanganyika Kigoma. Jina langu mimi ni Uncle G, endelea kutazama Simamia TV.